Washington Bureau kutoka hapa Washington DC, nalo jina langu Harrison Kamau. Wiki hii kwenye Washington Bureau tunazungumzia matatizo ya kimazingira. Kwanza ni athari zinazotokana na uchafu wa hewa wiki hii katika majimbo ya kati, magharibi na kaskazini mashariki mwa Marekani. Uchafuzi huo wa hewa unatokana na kuendelea kuteketea kwa misitu ya nchi jirani ya Canada na kusababisha moshi mwingi unaotanda hadi hapa Marekani. Na pili, majimbo ya kusini mwa Marekani yanakabiliwa na joto kali kuwahi kutokea, wakati wataalamu wa hali ya hewa wakionya kwamba huenda ikawa hatari kwa binadamu. Basi hebu tupate taarifa zaidi kama tunavyosimuliwa hapa.
Moshi mwingi kutokana na moto wa msituni unaoendelea katika maeneo mbalimbali ya Canada umeendelea kusababisha ukungu na kuchafua hewa kwenye eneo la maziwa makuu hapa Marekani, pamoja na baadhi ya majimbo ya kati na mashariki mwa Marekani. Wizara ya Mazingira, Maziwa Makuu na Kawi ya jimbo la Michigan Jumanne ilitoa tahadhari kuhusu kuathiriwa kwa ubora wa hali ya hewa. Mjini Chicago kwenye jimbo la Illinois, idara ya Marekani ya kulinda mazingira iliorodhesha hewa kuwa chafu, wakati ikiwashauri vijana wakongwe pamoja na wakazi wengine wenye matatizo ya kiafya kubaki ndani ya nyumba zao.
It's like you're just sitting at a campfire.
Ni sawa na kuketi karibu na moto kambini kwa siku nzima. Iwapo upo kwenye mazingira ya nje, nataka kuonya watu kama wengine nilioona wakikimbia awali. Niliwashauri kuvaa barakoa na kupunguza viwango vya mazoezi. Kadri ninavyopumua kwa nguvu, ndivyo unavyovuta moshi mwingi kwenye mapafu yako.
Smoke into your lungs.
Mtaalamu mmoja wa kitaifa wa hali ya hewa hapa Marekani amesema kwamba moto kwenye sehemu mbalimbali za kaskazini mwa jimbo la Canada la Quebec pamoja na shinikizo la viwango vya chini vya hewa mashariki mwa maziwa makuu vimesababisha moshi mwingi kufunika majimbo ya Michigan, Wisconsin na Illinois. Maafisa wa Canada wamesema kwamba huu ni msimu mbaya zaidi wa moto kuwahi kushuhudiwa nchini humo na wanatarajia hali ya hewa kuchafuka kwenye msimu wote wa joto, mradi moto unaendelea kuchoma misitu.
Honestly, today just feels a little bit more muggy.
Kwa kweli leo najihisi tofauti. Hali ya hewa imechafuka. Nilijaribu kukimbia kwa karibu maili 1.5 na nikahisi tofauti katika nilivyokuwa nikipumua. Hapo ndipo niliamua kutembea.
Kuna jumla ya mioto 490 inayoendelea nchini Canada, 255 ikisemekana kuwa kwenye viwango vya kutodhibitika. Idara ya kulinda misitu ya Quebec imeripoti kwamba mioto 110 ya misituni inaendelea jimboni humo. Tayari Canada imevunja rekodi ya jumla ya eneo lililowahi kuteketezwa. Karibu kila jimbo nchini humo lina moto unaoendelea. Tayari kilomita 80,000 mraba za misitu zimechomeka nchini humo, eneo lenye ukubwa sawa na jimbo la South Carolina hapa Marekani, kwa mujibu wa serikali ya Canada. Baadhi ya maeneo ya hapa karibu na Washington DC pamoja na majimbo ya karibu kama vile Maryland pia wametoa tahadhari kwa wakazi wajiepushe na shughuli za nje ya nyumba.
Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii, na jina langu Harrison Kamau. Hadi wiki ijao, na kutakia wakati mwema kutoka hapa Washington DC. Kumbuka kutazama vipindi vingine vyetu kwenye majukwaa kama vile Facebook, Instagram na kwingineko, VOA Swahili. Kwa heri ya kuonana.